Yes, ni kesho tu ndiyo siku kuu ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wananchi. Dar es Salaam Young Africans, kilele cha wiki ya mwananchi kinakwenda kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kilele hicho kitasindikizwa na mechi ya kirafiki ya kimataifa. Young Africans ndiye mwenyeji, mgeni ni Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini. Kwa hali ya vikosi vyote viwili ni mechi ambayo itakuwa ni ya ushindani lakini pia yenye burudani, kwa sababu kila kikosi kina wachezaji wazuri ambao wanajua kucheza futiboli kwa namna yake. Kuelekea hapo kesho, ni muhimu kuzungumza na wananchi wenyewe, wao wana hali gani hii leo kuelekea sikukuu yao hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu tuzungumze na Last Born wa Yanga. Yeye kwa upande wake atanieleza kuelekea hapo kesho ana hali gani na nini cha mno amekiandaa kwenda kunogesha siku hiyo hapo kesho Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Niite Jadu, nipo na Justin Kasimba nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe Mpenja TV nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali mpya. Wanapatikana Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia Sinza madukani. Unapata machimbo yao na unapata movie kali. Kwa kule Mwanza ni mtaa wa Ghana, lakini pia Dodoma unawapata. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Ukipata huduma ya K4S Security unakuwa salama salimin kwa muda ambao utafanya nao kazi. Wanapatikana at K4S Security kule Instagram. Lakini vipi kuhusiana na wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Safirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu. Nisiwe na maneno mengi, karibu tuzungumze na Last Born wa Yanga. Yeye ana mengi kuliko atatueleza kuelekea siku hiyo hapo kesho, kwa sababu wanakuambia mwananchi, kata tiketi uende ukashuhudia burudani. Na yeye nitaanza na swali la kwanza, mwananchi, kata tiketi ukashuhudia burudani. Wewe umekata tiketi utaenda kushuhudia burudani? Salamu alaykum kwanza.
Walaikum Islam.
Kwema.
Kwema kabisa.
Na uzi wako umekata tiketi shekhe, au na wewe utaangalia kwenye TV tu?
Ya, hilo sio swala la kuniuliza mimi, hilo ni swala la kuniuliza umekata tiketi ya daraja gani? Of course nimekata tiketi tokea juzi ya VIPB pale. Kesho panapo majaliwa, tukiamshwa salama, nitakuwepo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi pale VIPB.
Kwa yule ambaye anasuasua mpaka hivi sasa hajakata tiketi, alafu anasema tu nitaenda nitaenda, unamwambia nini?
Ya, yani hahitaji kumwambia maelezo mengi, lakini kama ni mwananchi wa kweli atakata tiketi kama muda bado uko Dar es Salaam, uko mikoa jirani na Dar es Salaam, njoo kwenye vituo vilivyotajwa na klabu, njoo jipatie tiketi yako. Uko na kadi yako, unaweza ukafanya manunuzi ya tiketi yako ya kesho kupitia online payment kwa njia ya mitandao kama ilivyotangazwa na Ncard. So mambo yanakuwa mazuri.
Mambo yanakuwa
Huwezi ukawa mwananchi afu tukio kama la kesho ukabaki nyumbani.
mnyonge mnyonge.
Kwanza kesho ni moja ya tukio kubwa kwanza la kimichezo Tanzania, liko kesho. Hayo mengine yanayobaki yanabaki tu kwa kama matukio ya kawaida. Nasema hivi kwa sababu gani? Nasema kwa sababu ndio tukio pekee ambalo litakuwa na kombe la ligi kuu ya NBC, ndio tukio pekee ambalo litakuwa na kombe la Azam Sports Federation, na ndio tukio pekee litakuwa na ile kombe la ngao ya jamii.
Yeah. Na medali.
Hapo sasa tumeenda extra mile zaidi, kutakuwa na medali ya kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya Estadio Benjamin Mkapa. Sasa unafanya nini nyumbani mwananchi? Huwezi ukawa serious mwananchi uko Dar, kesho unabaki nyumbani.
Sawa, tuanzie hapo kwako binafsi. Umeshashuhudia matamasha kama haya mangapi?
Ni tamasha kama la 4 hivi naenda. Of course yeah, no, kama la kesho si la 5.
Maana yake yote ila tano.
Mimi nilikosa lile moja alikuwa anachomoa goli Patrick Sibomana, lakini the rest yaliyobaki yote nimehudhuria. Na tumekuwa na mwendelezo mzuri kuanzia tamasha la kwanza kuja la pili, la tatu na la nne kuelekea la kesho la tano. Tumekuwa na ile gradual changes, tumekuwa na mafanikio makubwa kutoka tamasha moja kwenda tamasha jingine. Kwa kesho nategemea setup za kibabe sana kuanzia performance za wasanii walioalikwa kwenye shughuli mpaka kuelekea mechi husika. Kwa hiyo naenda kuliona kama ni tamasha ambalo lina develop kutoka la msimu uliopita.
Kabla sijakuuliza ile la kesho itakuwa la namna gani unavyoona kwenye haya ambayo umeyahudhuria, lipi ambayo lilikukosha mno?
Tamasha ambalo limenikosha sana, nakumbuka ni tamasha ambalo tumefungwa goli na Kelvin Kapumbu kama ni Zanaco wale.
Zanako.
Mechi imeisha 2-1, Makambo kawachambua watu kipindi cha kwanza pale tumenyanyuka oyo. Ile ndo tamasha ambalo
Kuna wakasema he is back with the same power.
sijui ni Hashimu Ibwe yule alikuwa Ngoda.
Alikuwa Ngoda.
Lile tamasha sitaka nilisahau sana. Ni tamasha ambalo kuanzia nafika kiwanjani, performance za wasanii zilikuwa za hali ya juu sana. Nakumbuka last time alikuja, sio alikuwa ni Koffi Olomide yule, Nandy aliperform vizuri sana, Mario aliperform vizuri sana.
Mario.
Kwa hiyo ni miongoni mwa matamasha ambayo nimehudhuria makubwa makubwa sana, ambayo yalinivutia kwa kiwango chake.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa kizungumza na watu, bwana ile la Konde Boy lile ndo aliua. Sawa. Ile ukipiga sasa mahesabu ya haya ambayo umeangalia nyuma na hili ambayo unakwenda kile chake ni kesho Jumamosi. Ukivuta picha unaona ni tamasha la namna gani hapo kesho?
Ya, kesho naona ni tamasha kubwa sana kuanzia wasanii ambao naona wako kwenye page za club kule wanatangaza wataperform, kuanzia washereheshaji mbalimbali. Angalia hulka ya timu iliyoalikwa. Unapoalika Kaizer Chiefs usitegemee litakuwa ni tamasha dogo. Ni tamasha ambalo litakuwa linafuatiliwa sana barani Afrika. Ni tamasha ambalo linaenda kuwa na mchezo bora sana miongoni. Ni mechi wanaenda kutupa karibu mechi yenye hadhi ya robo finali ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo sio tamasha dogo, tunaenda kwenye tamasha kubwa kubwa sana, kuanzia wasanii wanaoenda kuperform mpaka aina ya mechi, mpinzani tunaenda kukutana naye, sajili tulizozifanya. Kwa hiyo ni tamasha kubwa sana tunaenda kukutana nalo kesho.
Ukiachana na usajili bwana, Ali Kamwe anasema kwanza sasa hivi wale wasanii A-list yote ni Young Africans. Pengine hapo kesho tukategemea msanii yote mkubwa unamjua tukamuona hapo kesho. Na tayari DJ wa taifa Ali B naye tayari amekwisha confirm yupo hapo kesho. Kwa hiyo sio burudani tu ya ndani ya uwanja kwenye pitch, kuanzia nje. Kwa hiyo ni muhimu kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuwahi. Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana na wewe kwa sababu hata ukiangalia top trending ya wasanii wanao perform vizuri Tanzania, huwezi ukalikosa Juma la jina Juma Jux. Juma Jux ametoa kibao chake cha Enjoy, yuko na Diamond Platnumz. Hiyo ni tosha. Ile Shadi, me I want to party.
Alafu tukamwona pia Skudu naye anacheza.
Umeona mpaka utambulisho wetu namba 6 amecheza. Kwa hiyo hilo ni jina tu tosha lalokupa picha kwamba tamasha letu litakuwaje.
Amecheza.
Sio jambo geni kumuona Diamond Platnumz kwa sababu ulimuona kwenye parede la ubingwa la wananchi pale Jangwani. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote kuelekea ile tamasha. Mwananchi huko ulipo, nunua tiketi, nunua tiketi, utakuja kunishukuru. Kesho mimi sitaki zile kadhia kama za mechi ya finali, unasikia sijui mwananchi amefariki, unasikia nini. Kata tiketi yako mapema, ukifika wewe ni kuingia tu uwanjani, haina haja ya kukimbizana tena na watu wa N-card wala nini. Ukifika uwanjani unakuwa unaingia direct uwanjani.
Sawa, Last Born, tulizungumzia sasa ile kama kiufundi sasa. Kaizer Chiefs tayari wapo Tanzania. Ukiangalia kikosi chao kimesheheni nyota ambao nao wanajua kuchezea mpira, lakini wanajua nini hasa wachezaji wakubwa wanatakiwa wafanye. Hivyo hivyo kwa Young Africans, wasanii I mean wachezaji wote ni wazuri. Ukiangalia hata namba 6 ambaye ametambulishwa Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye anajua kuchezea mpira na hata kariba yake ni kariba ambayo inakuja kutoa burudani, yani ni mchezaji wa kutoa burudani. Ukitazama kikosi cha Kaizer Chiefs, ukitazama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, utakuwa ni mchezo wa namna gani hapo kesho?
Ya, utakuwa mchezo mkubwa, mchezo ambao mimi na imani utakuwa ni mchezo wenye kasi nyingi sana. Kila mchezaji anataka kuonyesha kitu. Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs atataka kutuonyesha kwa nini mlichelewa kunisajili mimi mpaka naelekea Kaizer Chiefs. Skudu Makudubela anataka kuonyesha kitu. Max Nzengeli pia anataka kuonyesha Peter kitu kidogo, kwa sababu mavitu vitu yapo yanakuja. Kesho anataka kuonyesha tu introduction, shughuli nzima ataanza kuionyesha kwenye ligi, kwenye mashindano ya CAF. Mtu kama Jonas Gerard Mkude anataka kuonyesha watu kwamba Mkude sijaisha. Mtu kama Yao Ata anataka kuonyesha kitu. Yani of course sio mtu wa kwenda kuonyesha, ni mtu wa kwenda kudeliver kiwanjani. Mtu kama Gift Fred anataka kwenda kuonyesha kitu. Mtu kama Pacome Zouzoua, wengine wanamuita Zizu Pacome, mimi napenda kumuita Zao Zao Pacome.
Pacome.
Anataka kuonyesha kitu. Of course ni MVP wa ASEC Mimosas ligi kuu ya Ivory Coast. Hahitaji tena kusema unaenda kumjaribu kiwanjani, ila unataka kwenda kuona ana deliver nini kwenye timu yake mpya. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina expectations nyingi sana. Huko wachezaji walipo wenyewe wanajua umuhimu wa hii mechi. Ni mechi ambayo wanaenda kujitangaza, ni mechi ambayo wanaenda kukutana na atmosphere nyingine kiwanjani, idadi ya mashabiki watakuwa wengi tofauti na mechi nyingine. Kwa hiyo kila mchezaji pale Yanga anajua umuhimu wa mechi. Kaizer Chiefs wanafahamu umuhimu wa hii mechi, wanatazama na watu wengi sana South Africa. Kwa hiyo inaenda kuwa ni mechi kubwa kubwa yenye hadhi kubwa sana, ndugu yangu. Kwa hiyo ukitaka hapo kwenye uchambuzi kidogo tukutane baada ya mechi.
Nilikuwa napataka na wala watu wachezaji wawili watatu.
Uchambuzi wa Young Africans.
Sawa, Young Africans. Kuna yule namba 6 Skudu Makudubela anasema anapila mapiano.
Ya, lakini to me ungeniuliza mpaka sasa hizi Yanga mmefanya usajili mkubwa wapi, ningekwambia one of the best and the top sign msimu huu ni yao.
Yao yule Yao namba fullback namba 2, what a sign.
Kouassi Attohoula
Yani Eris huko ulipo rais umetuheshimisha sana. Nimezidi kumfuatilia sana yule jamaa, ana overlap vizuri, ana click zile half chance zinakuwa full chance, ana convert nafasi nyingi sana. Unaweza ukasema ni winga kumbe ni namba 2. Anatoka na mpira nyuma, tena anavenga, ana speed. Unataka Mungu akupe nini? Kwa hiyo tumefanya usajili wa beki ambaye ni tishio sana. Ukinitajia miongoni mwa beki watatu kwenye ubora sasa hizi barani Afrika, watch kulitaja jina la Yao. Kwa hiyo tumefanya usajili wa maana hapo kwa huyo beki namba 2 Yao. Sasa nimekuwa expected kivingine tofauti nilivyokuwa nafikiria. Nili expect kumuona winga mwenye kaliba ya Jose, yenye kaliba ya Makabi Lilepo, yenye kaliba ya Victor Adebayo, lakini nimeshangazwa kidogo na usajili wa namba 6. Of course ni mchezaji mzuri, amekuwa na vishibobu vingi, amekuwa akifanya udambu udambu mwingi kiwanjani, lakini to me nilihitaji winga ambayo yuko sharp, ambaye hana chenga chenga nyingi, ambaye ana cut in box, anakimbiza na kuelekea box la mpinzani.
anakimbiza.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshapata namba 2 ambaye yeye kazi yake ni ku overlap, anakuwa anavenga vingi, ana speed. Ilihitaji sasa wewe upate winga ambaye ana click tu kuchukua zile chance ambazo zinakuwa created na namba 2 yule wa kwetu Yao afunge magoli. Lakini so far so good, sajili zijaisha, tunasikia kuna Makabi Lilepo, kuna Simon Msuva wakihusishwa kujiunga na timu yetu. Kwa hiyo acha tusubiri muda, ndo jambo mwafaka ambalo litaamua kama wanakuja au la. Lakini to me huyo namba 2, what's the best sign,
Yao amekukosha kweli kweli.
amenikosha sana. Kwenye usajili mwingine ambao ulinikosha sana msimu huu kabla tujafunga dirisha la usajili ni usajili wa Nixon Clement Kibabage. Mlinzi huyu namba 3 kabisa. Unajua Kibabage, watu wengi walikuwa na doubt kwa nini Kibabage ametambulishwa saa 6 usiku. Mimi nikawaambia tunapoongelea kuwa hype wazawa ndio kuwa hype kwa namna hii. Hakuna Mtanzania ambaye alikuwa amekesha siku ile alikuwa anategemea Kibabage atakuwa ndo first sign Young Africans. Lakini pap saa 6 imefika tunamuona Nixon Clement Kibabage. Unajua uwezo wa Kibabage kiwanjani, ni mchezaji ambaye amebarikiwa sana kiwanjani. Angalia kwanza makuzi yake ya soka. Amekuwa kwanza akiwa kule Moro Kids, ametoka ameenda kwenye Serengeti Boys na wenzi na maswaiba zake kina Kibwana, kina Dikijobu, kina Twalibu Msheli. Angalia ameenda kufanya trial nje, ushindani ukawa mkubwa, akarudi KMC, amewatumikia na KMC kwa nguvu kubwa sana. Hakuna mtu alikuwa ajui ubora wa Kibabage kipindi yuko KMC. Katoka KMC karudi kwenye makuzi yake ya soka Morogoro kule Manungu na Mtibwa Sugar, amecheza kwa kiwango kikubwa sana. Haikuishia pale, mabosi wa Singida Big Stars nao Singida Fountain Gate wakavutiwa na huduma yake, akaelekea kule Singida Big Stars na akacheza tu miezi 6 na akafanikiwa kwa kiwango chake mpaka kawavutia matajiri wa Yanga. Tumemleta kwenye kikosi chetu. Unajua katika wachezaji ambao kidogo mimi na interaction nao nafahamiana nao ni Kibabage. Kuna siku Kibabage aliniambia miaka miwili haiishi mimi nacheza Tanzania. Nikamwambia una kiwango cha kucheza Tanzania kwenye timu kubwa, kwa sababu alikuwa na dream kucheza Kariakoo. Lakini Mungu sio Asmani, umeona last season tu Simba ametoka kuhusishwa naye katika dirisha dogo lile, lakini dirisha kubwa limekuja, amesaini Young Africans. Na moja ya matumainio yake makubwa ni kuvaa medali na kushinda mataji. Sasa hizi yuko kwenye timu ambayo inaweza kumwezesha kuvaa medali na kushinda mataji. Ni yeye tu mwenyewe. Kwenye level ya kiufundi tumefaulu wapi? Tumefaulu kwa sababu unakuwa na mlinzi kama Kibabage kwenye mechi kubwa au mechi ndogo ndogo hizi, kuna sehemu utahitaji double strikers na kuna sehemu utahitaji single strikers kama Musonda. Kwa hiyo muda siku unahitaji mshambuliaji mmoja kiwanjani, ukiwa unakutana na timu ambayo ni kubwa kushinda wewe, yenye wachezaji wenye viwango kushinda wewe, unapoenda kumsimamisha striker mmoja kiwanjani, unaenda kucheza na mlinzi namba 3 kama Kibabage, inakusaidia kwa sababu gani? Inakusaidia kuna muda ambao striker wako atakuwa amezidiwa kazi, lakini utakuwa na mlinzi kama Kibabage ambaye atakuwa anapanda zaidi kwenda kumsaidia striker kwa kuclick, kwa kumwaga maji au zile full chance kuziconvert kupata magoli. Mara ngapi tumemwona Kibabage anafunga magoli akiwa Singida Big Stars? Ameshafunga magoli ambayo yana move kabisa, striker anashindwa magoli yale, lakini yeye ameyafunga. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia yeye kwenye hizo mechi ngumu ambazo una mlinzi mmoja. Lakini siku ambayo umeenda kucheza na walinzi wa pembeni ambao ni wakabaji, inahitaji ukacheze na double strikers. Unamsimamisha hapa Musonda, hapa Mzize. Inahitaji uwe na beki mwenye haiba ya Kibwana Shomari. Kwa hiyo siku hiyo utampa mapumziko Kibabage, utaenda na Kibwana Shomari. Kwa hiyo tumefanya rotation kwenye kikosi chetu kuungana na mechi husika. Sasa hizi kuna mashindano mengi. Tunaenda kwenye mashindano ya CAF. Kuna sasa hizi ingawa jamii sio mechi moja, ni mashindano ya mechi mbili mpaka angalau tatu. Tunaenda tena kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC, CAF Confederation. Kwa hiyo ina maana tunakuwa na mechi nyingi, tutahitaji kufanya rotation. Unapomwona mtu kama Kibabage, hata kama kuna watu wenye wanaweza kucheza nafasi yake kama Lomalisa na Kibwana Shomari na Dickson Job, unapomuongezea yeye unakuwa umewarahisishia wachezaji wako kupata muda wa kupumzika na kufanya rotation ya kikosi. Kwa hiyo kwenye usajili wa Kibabage mimi ni big yes.
Yeah. Hapo nimekuelewa. Kwanza umesema watu walishangaa kutambulishwa saa 6. Hivi kwani mtu akitambulishwa saa 6 maana yake ndio usajili, yani ukimwona mtu katambulishwa usiku mkubwa maana yake naye ana jina kubwa. Kwa maana hiyo.
Ya, kwa sababu tulianza hiyo tabia kuifanya kwa Stephane Aziz Ki. Watu wakasema mchezaji mkubwa anatambulishwa saa 9. Kwa hiyo watu wakarudi hapa nyuma saa 6, saa 6 zimekuwa za wachezaji international. Lakini mtu kama Kibabage hamna mtu aliyetegemea kumuona saa 6. Lakini pap saa 6 tu ametia saini pale Yanga Afrika, ametambulishwa kwa wananchi. Kwa kweli wananchi tumempokea Nixon Clement. Kwa usajili mwingine kidogo ambao unaona unaenda kuwatesa wapinzani, Max Nzengeli Mpia.
Mpia wanamuita Mbappe.
Mbappe wa Afrika, Mbappe wa Afrika. Watu wanajiuliza mbona hajacheza mwaka mzima, sijui kikaenda kikashuka. Mimi nikawaambiaje? Sure Boy kaja hapa hajacheza karibu nusu msimu, Mudathiri kaja hapa hajacheza mwaka mzima, lakini wameingia tu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, wamefanya mambo makubwa. Kwa hiyo Max Nzengeli Mpia miongoni mwa sign ambazo nazitegemea zikafanye makubwa sana ndani ya kikosi changu cha Yanga Afrika ni yule jamaa. Na imani tu kuanzia kesho ataanza kuambia watu kwa nini amesajiliwa kuja ndani ya kikosi cha Yanga.
Ninavyofahamu mimi, nimekukatisha.
Umenikatisha bwana, nilikuwa namuongelea Master Jonas Gerard Mkude.
Nungu Nungu Master.
Nungu Nungu Master, oh mebeza sio kikaenda kikashuka. Na watu wapi huyu? Kesho akimaliza pale tamasha la wiki ya Mwananchi, anaenda zake Tanga kujiandaa na ngao ya jamii. Mkitaka awaage, atawaaga. Muombe sasa kwenye ile mechi yenu na Singida ile 14 Gate. Muombe mshinde. Mtakuja kumwaga kwenye mechi ya nini? Kwenye mechi ya fainali ya nini? Ya ngao ya jamii. Lakini kusema eti tunamwachia aje kwenye mabonanza ambayo hayana hata ngao ya jamii. Yaani mchezaji mkubwa kama Mkude huwezi kumpeleka kwenye bonanza ambalo halina hata kombe la shirikisho, halina hata medali basi kama kombe halina. Hamna hata basi ligi kuu ya NBC. Kwa Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye atawajibu kwa yani hajawekeza sana kuongea, ndio maana unaona hajafanya interview sana, hakuna sehemu anamuongelea, lakini yeye atawajibu kwa vitendo kiwanjani mashindano yatapoanza katika msimu huu unaokuja. Kwa hiyo naye na upongeza. Unajua usiposaini mchezaji hata kama hana kiwango, ukisaini tu mchezaji ambaye anatamkwa mdomoni, it's become a problem ndugu yangu.
Sawa. Kwenye picha zake anacheka tu. Hilo tuliacha. Nataka sasa tumalize kwa hivi kwa sababu pengine wapo wengi wanakuvutia na hiyo kesho ni mechi ya furaha. Kila mmoja anakwenda kufurahia, ni sikukuu ya wananchi. Nipe first 11 yako ambayo kesho ikianza burudani moyo wako unauona.
Kesho namtaka golini Diarra, namba 2 namtaka Yao Alto, namba 3 namtaka Nixon Clement Kibabage. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini nimemweka Kibabage na sio Joyce Lomalisa Mutambala. Nimemweka Kibabage kwa sababu nimeona amepata muda mwingi sana wa kutrain na timu kule Avi. Kwa namba 3 anabaki kama Kibabage. Namba 4 na namba 5 namsimamisha Freddy kwa sababu Bakari tushamuona sana. Kwa anasimama Freddy na namba 5 anasimama mlinzi Dickson Job. Kwa kati naenda na Freddy na Dickson Job.
MVP.
Katikati sasa naanza na MVP mwenyewe. Paupu, sijui Papa, sijui Zizu, sijui nani, Pacome MVP huyo wa Ivory Coast, hahitaji hata kuelezea sana.
Zauzao Pacome.
Dr. Khalid Aucho, Nungu Nungu Master. Wanacheza double pivot na Aucho. Mbele namtumia Max Nzengeli Mpia, Skudu Makudubelo, simchezeshi sasa striker kama Musonda. Striker anaenda kumtumia Clement Mzize. Namtumia Mzize kwa sababu gani? Kwa sababu Musonda anaenda kutumika kama leading striker ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ndani ya msimu huu. Kwa hiyo nampunguzia yale majukumu na muache aendelee kujiandaa na zile tournament za Ngao ya Jamii na mashindano mengine. Labda kama mwalimu atataka kumtumia baadaye, option yangu amtumie baadaye kwenye kipindi cha pili, aweke ingizo jipya kama mtu kama nani? Ingizo jipya mtu kama huyo mtu kama Bryson kama atakuwepo kwenye kikosi, mtu kama Ngushi. Na nasikia tu za ndani, nasikia chuma kinakuja, Makabi Lilepo kama atafanikiwa kusaini kesho, naye wampe muda wa kucheza. Kuna Simon Epigodi Msuva, mcheza kwao utunzwa.
Bado vyuma vinashuka.
Kama Msuva atakuja pia napendelea kesho atupetupe manjonjo kidogo.
Hapo kwenye kosi yako Mayele po benchi.
Mayele, unajua Mayele wewe mwenyewe unasikia stories za Mayele, kwa hiyo siwezi nikamweka. Na of course hata kama angekuwa kwenye kikosi bado anaendelea kusalia kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Hakuna mwananchi ambaye anaenda kesho anategemea kwenda kuangalia Mayele mchezaji gani. Tushamuona misimu miwili kacheza kwa kiwango kikubwa.
Tuna as we speak ni top scorer CAF Confederation. Kwa hiyo ina maana hahitaji hata pia kwenda kumwangalia. Kwa kama hata kama na yeye yupo ni pati ya kikosi cha Yanga, kesho asicheze.
Yeah, okay. Hapo nimekuelewa, lakini natamani awepo na ateteme.
Natamani awepo aendelee kutetema ndani ya Yanga, lakini sitamani kumuona kwenye ile bonanza la kesho. Kwa hiyo kama Mayele yupo is here to stay, kesho asicheze. Kama hayupo pia tunamtakia mafanikio mema huko anapoenda. Hakuna mwana Yanga mwenye anamdai Mayele wala nini, kwa huko anapoenda aende ndugu yangu. Alafu nimeona kidogo chambuzi mnaanzisha mada sijui kibegi kimetrendi sijui imezima sijui nini.
Alafu hapo unajua huku mitandaoni kinachozungumzwa sana ni kibegi kuliko wiki ya mwananchi, na ndio maana watu wana doubt kwamba pengine kibegi ndio kinazungumzwa zaidi kuliko wiki yenyewe.
Hakuna mwanamichezo, hakuna mchambuzi ambaye atakuwa na akili timamu anakizungumzia kibegi. Kwanza kibegi kimezunguka sana mpaka uzinduzi ufike wa hiyo jezi. Jezi yenyewe zimepauka ndugu yangu. Maana kimetoka huyu sijui kimeenda huyu, kimetoka kwa Ahmed, kimeenda kwa nani. Alafu ukitaka ujue ugumu tena mwingine wa kufika kileleni, waulize wa viongozi wa Simba kibegi wamekifikisha kileleni. Kwa hiyo ndugu yangu, hizo habari za kibegi mimi sio muumini sana. Mimi ni muumini wa vitendo sana. Yanga Afrika sasa hivi tumeweka vitendo sana. Unaweza ukaona engagement ya watu kwenda kiwanjani imepungua, lakini kesho atakujibu kwa mdomo. Hakuna mtu ambaye ana doubt eti kiingilio ni kikubwa. 10,000 tunapoiongelea ni bei ya kawaida kwa Mtanzania. Viongozi wa Yanga walipokuwa wanaongelea kwenye mkutano mkuu, zile bilioni 20 kama bajeti ya msimu huu unaoanza zinaanzia pale. Zile ndo gate collection tunaenda kuzitumia kama mapato kwa klabu. Hauwezi kuwa mwana Yanga ukawa unalia 10,000 ni hela kubwa ndugu yangu. Unahitaji kusajili wachezaji wenye viwango kama uliowaona. Wanahitaji mani. Kuna wachezaji ambao ume expect mambo makubwa kashindwa kudeliver. Msimu unaokuja unahitaji kuterminate nao contract, waende sehemu nyingine, ulete wengine wapya. Kwa hiyo pesa zinaanzia pale. Kwa hiyo mwana Yanga ulipo popote ulipo, 10,000 sikufanya ukabaki kiwanjani. Wewe kwenye hela yako ya kodi chomoa 10,000. Hauwezi ukafukuzwa kwa sababu ya 10,000 eti kwenye kodi yako imepelea 10,000. Huko ulipo chukua 10,000, njoo tukutane kwa Mkapa, tu enjoy burudani. Kuanzia saa 7 mchana mpaka mechi yenyewe husika. Mimi na imani katika sehemu Yanga hawajawahi kutuangusha ni katika eneo la burudani. Nasemaje? Athumani, tukutane Taifa.
Hata kuwepo.
Atakuwepo Athumani.
Last Born saa ngapi pale?
Mimi mapema tu ndugu yangu saa 4 niko pale. Saa 4 nyasi mvua ikija pale nyasi zikaondoka. Saa 4 niko pale ndugu zangu wananchi, tukutane Taifa.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana mzee.
Huyo ni Last Born wa Yanga, mwanachama lakini pia shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hizo ni hisia zake na maoni yake kuelekea hapo kesho. Kesho ni siku kuu ya wananchi. Kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa kinakwenda kutamatika pale tarehe 22. Mwenyeji ni Dar es Salaam Young Africans, mgeni ni Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini. Nyasi zitawaka moto, lakini pia uwanja mzima kwa ujumla utawaka moto kwa sababu kuna burudani nje ya uwanja ama nje ya zile dakika 90. Mwananchi, nafasi ni yako sasa, kata tiketi yako mapema uende kushuhudia burudani hapo kesho. Mambo ni bulbul. Wanasema hii imeenda, na mimi sina la ziada kuanzia pale ambapo nimekukaribisha mpaka hivi sasa nakupa thank you, nikushukuru kwa wakati wako. I wish umeenjoy na umejifunza katika hiki ambacho nimekizungumza mimi Jadu na Last Born wa Yanga. Sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba Mpenja TV nguvu kubwa tunapewa na NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Unajua ni kivipi utashinda mechi zako kibabe? Fika kwa wakala yoyote aliyeko karibu na wewe wa benki ya NBC, utapata maelekezo. Vijana Real Estate hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa bei nafuu, bila kuwasahau Mpenja Baba Shop. Weka nywele zako sop sop ukiwa na Mpenja Baba Shop. Hadi kufikia hapa sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Bye bye.